Wakati ambapo Tanzania inaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kuadhimisha Siku ya Moyo Duniani. Sasa hivi tunashuhudia ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo magonjwa ya moyo na matatizo mengine ya mishipa ya damu ikiwemo shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo takwimu zetu za Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la watu au Watanzania wenye magonjwa ya moyo na shinikizo la juu la damu pekee. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko la asilimia 9.4 kwa wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu pekee. Mwaka 2017 tulikuwa na wagonjwa milioni 2.5 na hao ni wagonjwa ambao wamefika hospitali. Sijawahesabu wagonjwa ambao hawajafika hospitali. Kwa hiyo 2017 tulikuwa na wagonjwa milioni 2.5, 2022 wameongezeka mpaka milioni 3.4. Lakini pia tumeangalia taarifa nyingine za ufuatiliaji wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa mfano kisukari, shinikizo la juu la damu, saratani. Tunaona kwa upande wa magonjwa ya shinikizo la juu la damu na kisukari tumeongeza kutoka asilimia 1 mwaka 1980 hadi asilimia 9 mwaka 2020. Lakini tunafanya utafiti mpya wa step survey ambapo taarifa zinaonyesha kwamba katika kila Watanzania watu wazima miaka 15 na kuendelea, asilimia 12 katika kila Watanzania 100, 12 wana tatizo la kisukari na 25 wana tatizo la shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa hivi ni kiasi gani sekta ya afya inakabiliana na mzigo mkubwa wa matibabu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo shinikizo la juu la damu na magonjwa ya moyo.